Kwa sasa naendelea vizuri, ila anahitaji muda tu wa kupumzika.
Daktari, vipi? Mgonjwa anaendeleaje?
Huyu naye ni nani?
Huyu ni mume wangu.
Mgonjwa anaendelea vizuri, ila niwapongeze tu kwa kitu mlichokifanya, maana wangekuwa watu wengine wakimgonga mtu huwa wanakimbia, lakini nyinyi mmechukua uamuzi wa kumleta hospitali na kuja kufuatilia maendeleo yake. Kiukweli niwapongeze sana.
Daktari, binadamu yeyote mwenye moyo wa utu angeweza kufanya kitu ambacho amefanya mke wangu.
Inabidi mkalipie gharama za matibabu. Mtapita hapo dirishani, mtaambiwa kiasi gani.
Haina shida, hilo sio tatizo. Tutaenda kulipa bili yote ambayo anadaiwa. Na vipi, tunaweza kumwona mgonjwa?
Yes, mnaweza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, I love you mama.
Vipi
Safi tu.
sasa? Naona unaanza kupanda viwango vyangu. So nakumbuka kwamba tumetoka kwenye mapagale yale na sasa nimekuingiza kwenye mjengo.
Ya kweli baby hayo.
Come on. Ya kweli mpenzi. Alafu nikuhakikishie tu labda muda si mrefu nalifukuza lile mama. Alafu wewe sasa unamiliki mjengo.
Maneno naongea kweli hayo, maana sije kama unanipamba tu hapa, kumbe hamna lolote.
Ah, nilishawahi kudanganya kitu mpenzi? Na kama hivi kidogo tu leo nimeonja, ukimiliki mjengo je?
Tulia baba, upate vitu kutoka kwa kungwe mtoto hapa. Hayo mambo madogo tu.
Wacha we. Kwa kuna cha zaidi ya leo nilivyopata.
Viko vingi tu, usijali baba mtu.
Kungwi mtoto huyo.
Mme wangu.
Daktari, mimi najua mambo ya ajali mara nyingi lazima anahusisha ma P3, masuala ya polisi, lakini mimi nashukuru umefanya kama vile nilivyokuelekeza kwenye simu.
Nimefanya hivyo hivyo na ulivyonielekeza tu, nimeendelea kumpa huduma mgonjwa, sasa anaendelea vizuri.
Sawa sawa, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako, lakini mke wangu mimi namjua ni mtu wa kupenda sana kukea. Sasa unaweza kukuta huyu mgonjwa akahitaji kumhudumia zaidi na zaidi na zaidi, which mimi kusema kweli nisingependa jambo hilo litokee. Nisingependa tuwe na any kind of relationship na huyu mgonjwa baada ya hapa. Kwa hiyo what I wanted ni kwamba wewe uendelee kumsimamia huyu mgonjwa mpaka pale atakaporuhusiwa kutoka. Kwa hiyo kama kutakuwa na huduma yoyote au gharama yoyote ambayo ita arise baada ya sisi kuondoka, tunaweza tukawasiliana, mimi nikakuforwardia mara moja.
Sawa, haina shida hilo, ila mngefanya mazingira hapo, si unajua tena.
Basi sawa, hilo halina tatizo. Namba yako ndio ile inapokea mara.
Inapokea.
Unafikiri unaweza kuona kwenye simu yako hapo?
Ya, nimeiona.
Imefika?
Basi haina shida, ngoja niendelee na huduma nyingine huko.
Okay, basi daktari, once again thank you so much for your kindness and your help. Naamini sisi hapa unaweza kutupa go ahead ya kuondoka, sio? Tami anaweza nini mpaka anasababisha ajali? Anyways, ni muda wa kumtafutia dereva sasa.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, I love you mama.
Lazima ukajware, lazima ukajware, akatambara kila kimwenda buju.
Yaani wewe
Wewe jo, calm down kwanza.
Hizi ni nyumba za watu. Hujui sheria na taratibu za kifungu cha sheria cha Tanzania kinasemaje cha mwaka 1988. Unajua kuingia huku ndani, haya unajua kuna shilingi ngapi humu ndani zikipotea? Haya, sema shida yako ni nini?
Nataka kuongea na huyo anayejifanya anajua sana kubeba wanaume wa watu.
Ah, bojo cheika zero mbe yerera kiduchu, yani unamsingizia. Labda angekuwa yule mwingine ungekuwa unasema muna hapo sawa. Lakini kiduchu, hamna. Kiduchu hawezi kufanya hivyo vitu. Sasa yule amchukue mume wako, wewe angalia jinsi ulivyo. Haya na yule kiduchu. Sasa mume wako anaweza kukaa na kale ka kiduchu kweli? Labda yule amchukue mtoto mwenzake. Lakini sio kiduchu bana, unamsingizia.
Hivi mzee, unakielewa unachokiongea? Yaani mimi nimfananishe Kiduchu na kati nimemkuta kule na mume wangu akikumbatiana na akakimbia, ndio maana namkimbiza.
Sasa yule amchukue mume wako, wewe angalia jinsi ulivyo. Haya na yule kiduchu. Sasa mume wako anaweza kukaa na kale ka kiduchu kweli? Labda yule amchukue mtoto mwenzake.
Naona unazidi kunichanganya we mzee. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Ama zangu ama zake, ipo siku nitakuja kumleta mwanao akiwa maiti hapa. Endelea kumtetea, alafu kuwa makini mzee.
Yaani mamtu mengine. Sasa hili furushi la mtumba nalo limekuja hapa linanibwekea bwekea. Eti mume wake linamchukua. Ila aka kakiduchu nako aka. Siku hizi kamechangamka kidogo. Kamechangamka. Wewe kiduchu. Kiduchu. Sasa wewe utanieleza huyo mwanaume wa mtu ulikuwa unamkumbatia mnataka kufanya nini?
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao.
Nimefanya makosa makubwa. Pasa, vipi kama yule dada angefariki? Ingekuwaje? Ningebebaje swala hili ndani ya moyo wangu?
Mke wangu, swala la ajali, it's not your fault. Ajali siku zote haina kinga, na wewe hukupanga jambo kama hilo litokee. Kwa hiyo usijisikie vibaya moyoni mwako, ukakaa ukalia, ukaumiza kichwa chako kwa jambo ambalo limetokea. Just know kwamba what happened si kitu ambacho ulikipanga.
Nilikuwa nikimshangaa yule mama aliyekuwa amebeba mtoto wake. Nilimwangalia sana mpaka akili yangu ikapotea barabarani. Nimemkosea nini Mungu hadi anipe adhabu kama hii? Laiti kama ningekuwa na mtoto, huenda haya yote yasingetokea.
Hebu naomba unisikilize vizuri, malkia wangu. Swala la mtoto wala halihusiani na hii ajali. Siku zote mtoto ni majaliwa ya Mungu. Siku yetu ikifika, na sisi tutajaliwa tu. Naomba usilaumu sana. Umesikia mke wangu? It's not your fault.
Mtoto? Mtoto gani Pasa? Daktari alishatuweka wazi kuwa sina uwezo wa kushika mimba. Ni muujiza gani utakaotokea utakaofanya mimi kupata mtoto? Acha uhalisia unihukumu mume wangu. Mimi siwezi tena kuwa mama.
Come on, Tami, listen. Sikia Tami. Hata kama tutapata mtoto, mimi bado nitakupenda mke wangu. Nilikuoa kwa mapenzi ya dhati na sio kwa sababu ya kupata mtoto. Kiapo tulichokula cha kupendana milele, hicho bado kipo ndani ya moyo wangu. Hakiwezi kubadilika hata kidogo. Nothing can change my love for you. That's I promise you. Naomba usilie mpenzi wangu. Niko hapa kwa ajili yako. Na hata kama inatokea leo, hapa duniani tumebaki wawili, just me and you.
Bado nitakupenda, nitakuheshimu, nitakujali kwa sababu wewe ndo ubavu wangu.
Wewe ndo furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo. Watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Still I love you my wife, yeah.
Subirieni basi tuongee vitu kama mbona vinaongeleka.
Hebu subirieni kwanza jamani, subirieni kwanza. Jamani, hebu mwachieni. Sasa kuna haja gani kumkaba mtu mzima hivyo?
Tunamdai hela yetu.
Sasa mambo ya kuzungumza mpaka mkabane hivi.
Chukua hela yetu.
Bro, hebu tusikilizane basi. Wewe ukimkaba huyo hela utaipata?
Ndio nitaipata sababu sikachukua yeye.
Hana sasa unavyomkaba anakupa. Tangu ulipoanza kumkaba si angeshakupa.
Atanigea hela yangu, wewe unafanyaje sasa?
Sikia, wewe unamdai shilingi ngapi?
Namdai 10,000 tu.
Shika hela yako.
Original hii. Sema siku nyingine usirudie. Usirudie kabisa kuchukua.
Uache bwana, tuchukue hela yako.
Yaani wale.
Wewe mjomba wewe. Tuondoke nyumbani uko lione.
Yombe kiroba kavurugu bara mara kubeti utapeli na tamaa. Napenda ujana, napenda nasa, ila wajumba zake ndo namkata sasa.
Na asubuhi mume wangu.
Salama. Vipi? Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hospitali kumuona mgonjwa wetu.
Hospitali? Hospitali unaenda kufanya nini? Mke wangu, hivi wewe una akili kweli? Yaani wewe ndio umesababisha matatizo kwa yule binti. Alafu saizi unaenda tena kujipeleka pale pale hospitali. Unajua kuna msemo unasema tenda wema nenda zako. Wewe umeshatenda wema mke wangu. Umempatia huduma zote za afya mpaka pale alipofikia. Sasa inatosha. Unaenda tena saizi wewe kama nani? Ndugu yake? Mama yake? Eh? Mbona unapenda kujitafutia matatizo ambayo hayana msingi mke wangu? Au unataka sasa hivi amke aanze tena kuanza kudai? Tuanze kupelekeshana tena polisi, sijui wapi wapi. Ya nini yote hayo? Umeshamsaidia, inatosha. Mwache, ndugu zake watakuja watamchukua, au kama vipi pale pale hospitali atapata msaada. Akipona ataachiwa, atatoka. Kwa sababu pale adaiwi tumeshalipa gharama zote ambazo anaweza akakaa hadi atakapojisikia vizuri. Na namba ya daktari ninayo. In case kuna chochote anaweza akanipigia akanielekeza. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Mimi sitaki ukaribu wa aina yoyote na yule mgonjwa.
Hapana mume wangu. Mimi ninachojaribu kufanya hapa ni uungwana tu. Na ukiangalia mimi ndo nimemsababishia ile ajali. Sioni kama kuna ubaya wa mimi kutoka hapa kwenda kumpelekea chakula, kwa sababu yule anahitaji msaada wetu bado.
Acha kujifanya mahususi kwa mambo yasiyokuhusu. Wewe unataka kutafuta kesi ambazo hazina msingi. Unataka kutafuta malalamiko, malumbano, madai ambayo hayana msingi wowote. Mimi nakwambia achana na hiyo habari ya kwenda hospitali. Yule msaada wake umeshampa, inatosha.
Lakini mume wangu, kwani kuna ubaya gani? Basi niruhusu nipeleke hata leo tu.
Tami, mke wangu, nisikilize. Nimekwambia achana na habari ya hospitali. Hapo usichokielewa ni kitu gani? Au unataka niongee kwa lugha ipi ambayo unaweza kuwa rahisi kwako kunielewa? Sitaki uende hospitali, sitaki ukaribu wote na yule mgonjwa, sitaki hata uende kumuona wala kumpelekea chakula.
Sawa.
Kule alipo kuna huduma nzuri za afya. Ndio maana nimemlipia VIP ili aweze kupata matibabu chini ya uangalizi wa kutosha. Sidhani kama uwepo wako wewe unaweza ukaleta impact yoyote. Hawezi kumponyesha, hawezi kumsaidia chochote. Kama ni chakula, pale hospitali wana chakula. Tayari mimi nimeshafanya mawasiliano na daktari, kwa hiyo anahudumiwa vizuri mke wangu. Usijali mama, sawa? Okay. Mimi natoka. Tutaonana baadaye.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu. Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto, shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu.
Wale wapumbavu wasiokuwa na akili wale. Yaani mngeniacha nao mimi wale dakika 5 tu. Mngenipa dakika 5 warau. Yaani nilikuwa na dakika 5 za kumalizana nao wale. Wasingetoboa. Hivi unanijua vizuri mimi. Ulishapewa historia yangu mimi mjomba. Mjomba mimi nimepambana hadi vita ile ya Uganda na Tanzania 79. Niko pale Kiotera napambana mimi. Nimetokea Mtukura na watu mpaka Kampala mjini. Nimeondoka na kikosi kizima cha hapa Tanzania. Wale watoto wadogo wale vibaka tu wale wasiokuwa na idea yote hata ya kujambaza, hawajui hata kukaba. Eti mtu anakukaba hivi hivi hivi. Hivi ni hivi kukaba mtu hivi. Mimi wanaweza kunikaba wale wakaninyang'anya chochote wale. Mimi nagombana mjomba. Yaani mimi nikiamua kupigana, napigana asubuhi mpaka asubuhi, naamka tena nalala na ugomvi, naamka nao nagombana tena. Wale watanisumbua kitu gani? Mngeniacha nao mkaona.
Tumekukuta umekabwa pale, umebananishwa ukutani ufuru kuti. Mimacho imekutoka kama mjusi. Saa hizi unajimwamba fai hapa.
Ah, wale ngona waonea huruma tu, wale ngona waonea huruma. Mimi wale eti anko hujui mambo yangu.
Wewe ulikuwa unatoboa pale peke yako bila msaada.
Ah, hiki nacho, yani hiki baada ya kunisupport mimi na chenyewe eti kinakushadadia na chenyewe hakina hata akili. Hebu tuongee vitu vya msingi. Wale watoto wadogo achana nao. Achana nao wale watoto wadogo. Mimi ipo siku nitakuja kuonesha shughuli hapa. Watu watakuja kunitafuta humu ndani na stoki.
Sasa sikiliza mjomba. Umeona ile hela niloitoa pale? Ndio ilikuwa ile ile. Sina mia nyekundu hapo nilipo mweupe. Sasa leo na wewe kama huna pesa ya kula, basi mjomba tutalala njaa kwa ajili ya ujinga wako wewe mtu mzima.
Choma we. Ile hela ndio ilikuwa hela ya kula. Hivi unamsikia una akili wewe? Ah, mimi nakuuliza wewe, nilikwambia uwape hiyo hela, nilikutuma? Eh? Nilikutuma mimi uwape hiyo hela. Unaona huyu alivyokosa akili, anachukua hela eti anaenda kuwapa wale. Usichanganye hela ya kula na vitu vyako vya kipumbavu kama vile ungeniacha mimi wale. Nilikuwa namalizana nao. Ule kifera sio. Ukutena magezi na magezi taina gugu. Wewe una akili. Una akili, mimi nakwambia kila siku. Bora hata huyu mwenzako ana viakili kidogo. Eh? Haya, hela ya kula hamna. Vipi? Wewe hauna takabukwa.
Asa mimi buku nalitoa wapi? Wazazi wetu wamekuachia wewe utulee sisi. Sio sisi ndo tukupe hela ya kula. Unatakiwa ulifahamu hilo mjomba.
Sawa, sawa. Yote haya niliyataka mwenyewe. Yaani nilivyoamua kuishi na nyie kama watoto wa dadangu, sawa. Ngoja nitajua nini cha kufanya. Tutapambana, tutakula. Ila sema nini? Unajua pale wakati wamenishika wale jamaa walikuwa wananishika hivi. Kuna vitu nilikuwa nasikia tumboni kama vinapanda vinashuka. Yaani kuna mkojo sijui vitu gani gani vilikuwa vinachanganyikana. Kwa hadi saizi hapa nasikia kama kwanza nikashushe kubwa, alafu nirudi tujue tunakula nini, au sio mjomba? Dakika moja, dakika moja nakuja, dakika moja.
Ndio jioneege mjomba wako huyu ambaye kila siku nakwambia ni mkubwa bure, hana akili. Tumepoteza wazazi lakini hata mjomba tulobaki naye hamnazo. Angalia majanga anayotuletea.
Ukiachana na huyo mjomba wako, unajua kama bwanako anaoa?
Bwanangu gani tena? Hebu nyosha maelezo mwenyewe, unanijua mwenzio mimi tripu mchanga tripu kokoto. Bwanangu gani unamzungumzia?
Bwanako Bashi anaoa.
We, Basha anaoa.
Uko dunia ya wapi?
Hivi ukaka ananichukuliaje mimi? Yaani mimi kanaona dustbin ya kumwagia takataka zake. Mimi napambana na ukamisarakasi huko, yeye anaenda kuoa mtu mwingine. Yaani hapa dada hakuna harusi, labda msiba. Labda sio mimi Muna, nitamuonyesha.
Ah, mtajua wenyewe na mahusiano na mimi siwezi hata kuyaingilia.
Yani kichenchede balida aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia. Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo, niloyafanya yameongeza maumivu.
Yaani mwanamke mzima unalala umekumbatia limdoli, wakati wanawake wenzio saizi wamekumbatia watoto wao halisi. Wewe aka comfortable kabisa, umerelax, unakoroma mwenyewe mke wangu. Aya, sawa. Fine. Very good, very good. Liamshe hilo mtoto lako linisalimie. Mwambie babake nimerudi. Mimi nimerudi hapa nyumbani. Mwambie.
Yaani najuta. Najuta kabisa kukuoa wewe mwanamke. Sijui nini kilinifanya mpaka nikakuoa. Haya ndio madhara ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Na hapa nimeuziwa mbuzi. Mbuzi kabisa mzima mzima gunia ti wamefunga, amenipa roba, shika beba. Ndio hichi ninachokiona hapa. Mwanamke gani tasa? Mwanamke uzai, una matunda. Mayai yako ina maana umekaangia chips. Sema, sema nijue. Maana mimi sioni faida yako mke wangu, sioni. What are you doing? Hakuna matunda, hakuna unachokifanya. Mimi ningekuona at least kwamba una akili saizi, badala ya kukumbatia limdoli unalala unakoroma kabisa hapo. Ungekuwa unawaza tunafanyaje katika hii tupate mtoto. Mtoto. You know, babies, it's a very beautiful thing. Sasa hivi ningekuwa nimerudi hapa na vizawadi, mara dadi huku kule, lakini nakuja hapa nyumba imekaa kimya kama wanaishi mizimu humu ndani. Oh, okay. Hello Toto, babako nimerudi, sawa? Hivi huyu wa kiume wa kike? Ah, whatever. Ila ni mtoto mzuri sana, mtoto white. Eh? Kalisi rangi kwa mama yake. Toto, whatever, whatever. Wa kike, wa kiume, whatever. Hongera sana mke wangu. Yaani uzao wako mzuri sana. Mtoto mzuri sana huyo. Safi kabisa. Excellent. Inabidi tuanze kumpeleka shule sasa. Au unasemaje mama watoto? Eh? One more thing before I forgot. Mimi sipendi kukusumbua ukiwa umerelax na mwanao namna hiyo. So I don't need any disturbance for tonight. You may as well sleep here. Mimi, I'll sleep inside. No disturbance. Nafikiri tunaelewana katika hili. Bye Toto.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia, nami siwezi kumzalia, basi nawaza mengine. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia, na mimi siwezi kumzalia, basi nawaza mengine, nawaza.
Oya mamtu, vipi mbona siku hizi kila siku nakurukia hewani naona kimya? Shida nini mamtu?
Sasa mpaka mtu apatikane, usichoelewa hapo nini? Sina simu.
Simu unani kimazingira gani?
Mjomba amechukua hiyo simu na ameenda huko, sijui kaenda kubeti siku leo, hata mimi sielewi.
Da, sema ule mjomba wenu kavu kinoma. Yaani katika mtu ambaye anifelisha ule mjomba wenu na atakuja kufelisha mpaka ndoto zetu. Ila sio swala. Mimi siku hizi mbili nigee nakuletea simu. Afu nini? Mimi nimekumisi kinoma mshikaji wangu. Twenzetu ukanigea hata kimoja basi.
Yaani wewe unaacha kuongea vitu vya maana, nakwambia sina simu na niambia umenimisi.
Afu unakuwa mgumu mgumu wewe. Sema hamna mkate mgumu mbele ya chai. Kuna mteni wapo. Vipi tunaondoka unabaki?
Lakini usichelewe, si unajua mjomba wangu mkali.
Haina kuchelewa kama nilivyokuambia kimoja tu afu ile shega. Twenzetu.
Haina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake. Oyo Muna
Mke wangu, mbona bado unalia? Usiniambie bado unawaza kuhusu swala la ajali au unawaza kuhusu mtoto.
Hapana, niko sawa. Usiwe na wasiwasi.
Mke wangu, moyo wangu unaumia sana nikiona katika hali kama hiyo. Hauwezi kuwa na maumivu kiasi hiki alafu niambie kwamba hamna kitu. Mimi nakujua na najua kuna kitu hakiko sawa. Naomba uniambie nini shida mama watoto?
Ulirudi na kuniambia maneno mabaya sana. Ulinitamkia kuwa juu ya mimi kukosa mtoto, na bado haikutosha, ukanitamkia kuwa mimi ni tasa.
What? Mke wangu, I'm so sorry. I'm very, very sorry. Mimi sikumbuki chochote kama nilisema maneno kama hayo, lakini kama niliyasema, jua iko akili yangu. Naomba unisamehe sana mke wangu, na utambue kwamba mimi nakupenda sana wewe. Haijalishi uwe na uwezo wa kupata mtoto au usiwe na uwezo wa kupata mtoto. Nilikuchagua kwa moyo wangu, nikakupenda, na ndio maana nikakuoa, na mpaka hivi sasa tunaishi wote hapa nyumbani. Naomba unisamehe mama, kusema kweli sikumbuki kitu, lakini please forgive me my love. For sure I didn't mean any word I said last night. I'm sorry once again. Okay?
Ni sawa, nimekuelewa.
haijalishi mangapi anatokea, haijalishi mangapi napitia, haijalishi mangapi nasikia, nilipo na wewe. I love you my wife, yeah, yeah. Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu. Kama huyo Muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba hao ndo kabisa elewi.
Shikamoo baba.
Shikamo yako inasaidia nini mimi? Unavyoona hapa nimekuja kuchukua pesa yangu ya kodi.
Hali yangu sio nzuri. Nilikuwa hospitalini nimepata matatizo. Ungenigalia tu hata siku mbili, nitakupa pesa yako.
Kila siku nikija hapa tarehe, kila siku tarehe, kila siku siku mbili. Leo hapana. Ninachohitaji leo ni pesa yangu.
Yaani baba, mimi hela nikuwepo nayo, ila ndio nilimaliza kwenye mahitaji ya hospitali. Kwa hiyo ukinigalia siku mbili, haki ya Mungu nitakupa.
Dogo sikiliza. Toka umehamia hapa silipwi kodi na hospitali. Umeelewa? Ninachotaka mimi ni pesa yangu. Kuniletea habari za hospitali hizo sio za kwangu. Unaona hii nyumba? Unajua nimejengaje? Ili twende sawa leo nataka pesa yangu. Umeelewa?
Kwa sasa sina njia nyingine ya kupata pesa.
Kama umeshindwa kulipa hiyo pesa tuelewane kwa njia nyingine. Tumalizane kwa njia nyingine. Unakaa unahangaika hangaika hapa mjini unakaa nyumba bure ya baba yako hii. Hii ni nyumba yangu. Sikujui hunijui, hujui nimejengaje. Naondoka. Kesho kutwa nakuja. Ole wako. Ndio utajua. Nakuhamisha hapa mchana kweupe.
Dulibigi. Dulibigi.
Naam.
Hebu nifungulie mlango, nataka kutoka.
Samahani bosi wangu. Unajua tangu nianze kufanya kazi hapa, wewe umekuwa mwema sana kwangu. Ila kuna kitu kimoja bado hujakitimiza kwenye nyumba yako.
Kitu gani hicho Duli? Hebu sema, kuna nini?
Namaanisha mtoto. Itabidi nipate hata kaanko cha kucheza nacho. Pale getini, umeona pale getini pale? Itabidi mimi nikiwa sipo yeye anafungua.
Mimi nadhani wewe unasahau majukumu yaliyokuleta humu ndani. Kazi yako wewe ni kuangalia lile geti na kuhakikisha ulinzi na usalama wa hii nyumba. Sasa sidhani kama kucheza na wajomba au na watoto ni moja ya kazi za msingi ambazo zimekuleta hapa.
Haina shida bosi wangu, ila sijasema kwa ubaya. Lakini kama kuna shida nyingine, mimi pia nilishawahi kuwa mganga wa kienyeji huko kijijini kwetu Kalibwagira. Kwa hiyo naweza nikakusaidia kuhusu dawa za mitishamba, mambo ya mkongo mkongo putulu, mimi ndio vitu vyangu.
Narudia kukwambia, fanya kazi ambayo imekuleta. Achana na masuala ya ushauri wa jadi na uganga kienyeji. Mimi sihitaji ushauri wako wala dawa zako. Nifungulie geti, nataka kutoka.
Sawa bosi wangu, haina shida.
Alafu kingine, mlinzi siku zote unatakiwa uwe smart. Na ndio maana tukasema uvae uwe unavaa uniform muda wote wa kazi. Inakuwaje unavaa ovyo namna hiyo? Huo mkanda ufungi? Si ungefunga vizuri hapo? Vaa smart bwana.
Unacheka cheka. Si umenitia matunda?
Pitisha beseni ndani basi.
Wewe unataka matunda. Mimi tena kuingia ndani hii imekaaje?
Mimi nataka nialangue yote hayo. Au hutaki hela?
Mimi nahisi wewe uhitaji.
Ujue mimi nataka uingie ndani beseni lote unanimenyea, mimi nakuwa natafuna tu. Afu pembeni wewe mimi nakula huku unaniangalia, nitakuwa najisikia burudani. Njoo basi ndani. Mimi na mihela dada yangu, afu sipendagi kujisifia sasa. Wewe unapita ndani na kuwa nakula tunda huku unaniangalia na mimi nakuangalia. Na uzuri mimi nataka tunda na tunda lingine. Nakula matunda nakula na tunda lako. Yaani mimi nataka nikustiri na jua kali ili afu unakataa. Ungekubali ujichanganye, ningekutevyenga. Ana bahati yake huyu.
Umesema mke wako hazai lakini bado uko naye? Mbona kama unapoteza muda? Hivi unahisi ndoa bila watoto inakamilika kweli? Eti
Ndugu yangu, ndoa si watoto peke yake. Mimi nampenda Tami kwa moyo wangu wote, na upendo huo ndio ukanifanya mpaka nimuoe nikamweka ndani. Kwa hiyo swala la watoto mimi naamini ni majaliwa tu ya Mungu. Wakati ukifika atapata watoto, wala hamna shida.
basi wewe ni mtu wa pekee pasa. Ila nachokijua unajizibia riziki za kufurahia maisha. Unashindwa kuwa kama mimi. Videmu vikijichanganya, mzee napita navyo. Haijalishi nina mke na mke wangu kazi yake nyumbani ni kulea watoto. Ndio maana nakushauri na wewe tafuta demu.
Unajua kila mtu ana njia yake ya kuishi. Hiyo ni njia ambayo umechagua wewe, na mimi nina njia yangu ambayo ni kwamba nampenda mke wangu. Upendo wa kweli siku zote haupimi kwa uzao au mahusiano ya muda mfupi. Wewe una enjoy uhuru wako ambao umejiwekea wewe na mke wako, lakini mimi na mke wangu tuna upendo, tunafuata misingi imara ya ndoa yetu.
Basi sawa, endelea na ujinga wako, utabaki ukisikia tu sisi tunaitwa baba fulani. Mimi nakwambia tu ndugu yangu, tafuta mchepuko, piga show, akuletee mtoto. Anakushauri tu lakini
Haya, mimi nadhani wakati wako sasa kunipisha nifanye kazi zangu.
it's okay.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, I love you mama.
Ehe. Haya, unatoka wapi? Nini hicho umeficha huko nyuma?
Nimeagizwa na Dizonga huu mzigo nimletee Muna.
Nilishawakataza kabisa, sitaki kusikia damu ya Dizonga ikikanyaga humu ndani. Msije mkaniharibia uzao mimi. Yule Dizonga ni kichaa, chizi. Anavuta mabange kule, anakunywa mapombe ya kienyeji. Haya, Muna mwenyewe akili yake unaliona ni dishi. Wanakuja kuzaa na Dizonga wanaleta nini humu ndani? Kama hawajatuzalia vipanyarodi humu. Haya, wewe unatumwa ni posta master. Huo mzigo wa Muna ni nini hicho?
Chips hizi.
Chipsi. Hebu njoo, njoo. Sogea hapa.
Mjomba kiroba kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa. Napenda ujana, napenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stata mjomba. Yani kichenchede balida, haina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake.
Wewe kiduchu fanya haraka. Yaani Muna hatakiwi kukuta hata kachumbari hapa. Njoo. Leta maji, leta maji. Alafu bado za moto. Bado za moto hizo. Kula, kula, kula. Asiye kuwepo na haraka alipo. Kula.
Huyu shemeji naye mimi nikajua kaweka chips hii kumbe chips kavu.
Huyo mjinga na siku nyingine umwambie kabisa awe anaweka na mayai pembeni. Kula, kula. Tamu.
Mna anatumiwa chips na dizongo, unatumwa chips na picha. Kula. Unalea tupike.
Yani kichenchede balida, aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake. Oyo Muna
Mume wangu, naomba nizungumze na wewe kidogo.
Bila shaka malkia wangu, nakusikiliza mama.
Sipendi kukuona ukiwa huna furaha, na hata siku moja sitopenda kukuona ukijutia ndoa yetu. Nimekaa nimefikiria kwa muda mrefu na naamini nimepata suluhisho la tatizo letu.
Suluhisho gani ndio unazungumzia?
Mimi nimeona tuangalie uwezekano wa kutafuta mwanamke, tumlipe kiasi chochote atakachohitaji, kisha awe na mahusiano na wewe ili akubebee mimba, na baada ya kujifungua mtoto atakuwa wa kwetu. Naamini hili linaweza kutatua tatizo letu la kutopata mtoto.
What? Hapana Tami, hatupaswi kuwa desperate kiasi hicho. Hilo unalosema sio suluhisho, bali ni kuleta maumivu mapya katika hii ndoa. Mke wangu, mimi nakupenda, tena nakupenda sana, sio kwa sababu ya uwezo wako wa kuzaa, bali ni kwa sababu wewe ni mke wangu na siku zote tabaki kuwa hivyo. Na hata siku moja siwezi kuisaliti ndoa yangu kwa sababu ya mtoto. Ninaamini mtoto ni majaliwa ya Mungu. Wakati wetu utakapofika atapatikana, ila sio kwa namna hii.
Sio kwa ajili ya mapenzi, ni kwa ajili ya lengo moja tu, na hii ni kwa ajili ya familia yetu.
Nisikilize mke wangu, kama hatuna cha kuongea usiku huu, ni heri tulale. Kesho ni siku nyingine, tukiamka tutakuwa na mawazo mapya, lakini sio kuongea hii mada ya kipuuzi. Na nataka utambue kwamba mimi nitakupenda daima, haijalishi uwe na mtoto au la. Wewe ni mke wangu. Umenielewa mama?
wena furaha yangu, ndo mke wangu, ndo kipenzi cha moyo. Watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Still I love you my wife, yeah.
Kungwi mtoto huyo, mashangazi muwachunge wajomba, mwenye mume aje kiduchu kidogodogo, katotoka 2000 yako.
Lakini Adamu, nimeshachoka kulazwa kwenye majani kama hivi. Nahitaji nihudumiwe kama wanawake wengine na sio kuletwa kwenye mijumba kama hii mibovu.
Kiduchu, sio kwamba sikupendi, ila siwezi kupeleka gesti. Wewe si unajua mtaani hapa mimi najulikana mtaa mzima huu. Wewe watu wakiniona natembea nao itakuwaje? Taarifa sisi zitafika kwa ule mama, unamjua kabisa mke wangu.
Sawa, ila ukitaka utamu lazima ugharamie. Na usitarajie tena kuniona maeneo kama haya. Leo ndo mwisho.
It's okay. Usijali baby. Lakini hebu shika hii kidogo ili ukafanye mambo yako kidogo, ili onekane kidogo. Wajue kama unatembea na bonge la bwana.
Lakini baby, mimi sio kama nataka pesa. Nataka unioe bwana. Na sio unichezee afu uniache.
Utaweza kweli ukiweza baby?
Usinitajie yule mwanamke lako. Jana mke lenyewe baya sio lilitoa wapi?
Kiduchu katoto kadogo ila kana mambo yake kubwa sana, anajita kungwi mtoto huyu, womeza watu tapeli barida.
Hivi Bashi, wewe umenichukulia mimi ni mwanamke wa aina gani? Nipo na wewe miaka yote hiyo na kataa wanaume kibao kwa ajili yako. Leo nasikia unaoa tena, umeshindwa hata kuniambia ni kiasi gani umenidharau.
Muna, kwanza mimi naomba unisamehe sana, kwa sababu sio kwamba naoa kwamba napenda, isipokuwa ni familia tu imenilazimisha. Na nadhani unafahamu fika kwamba wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda katika maisha yangu, na sitaki nikupoteze kivyovyote vile.
Kama ulikuwa unalijua hilo, ulishindwa nini kufanya maamuzi yako kama mtoto wa kiume? Mwisho wa siku ukakubali kuchaguliwa mwanamke na familia yako bila hata kujali mimi nakupenda, bila kujali mimi nitajisikiaje.
Hapana. Usifikie huko Muna. Mimi nafanya tu ile mradi, lakini wewe mwanamke ambaye nitakuoa hivi sasa ni kama picha tu. Lakini mwanamke ambaye nampenda ni wewe, na sipo tayari nikupoteze. Labda nikuulize kitu. Ukitazama macho yangu unaona nini? Muna, huu ni upendo juu yako. Nakupenda sana tena zaidi ya sana. Kwa mimi ndoa ambayo nafunga isikutie wasiwasi wala isikutishe. Mimi nafunga ili mradi tu. Na mwanamke ndoto zangu wa maisha yangu ni wewe. Kwa hiyo hata kwenye shughuli wewe njoo tu, utimbuize, uluke, wala hakuna shida.
Kwa unanipenda?
Tena zaidi ya sana. Na napenda sana tabasamu lako. Nakupenda sana Muna.
Nakupenda pia.
Tabasamu basi.
Aya, safari ya wapi?
Sio shida zangu. Mida yangu ndo hii kwenda kutafuta 50 40 shoga yangu.
Naona unajikoki.
Haya, vipi unaenda au unabaki?
Sasa mimi kwenye safari zako tunaendaga wote.
Yaani Tunu. Yaani wewe unapenda kujiweka nyuma nyuma wewe na hiyo mibeseni yako ya mitunda hiyo. Yaani shoga yangu unaweza ukatoka nje kama ndo na kibati chako unakutana na mpedeshe hapo nje lina miela yake unaodisha na lenji hapa.
Huko kutoka nje pia ni riski. Wewe hapo unahangaika kila siku, mbona hadi hilo gari una?
Kwa unanishushua au?
Nenda bwana.
Haya, mimi naenda. Weka hapo endelea kuuza matunda yatakufaidisha.
Bye.
Mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Ndugu yangu, unajua sasa hivi mimi mpaka sasa nashindwa kuelewa hii ndoa yangu inaelekea wapi. Yaani hizi pressure ambazo tunazipata kutoka kwa ndugu, majirani, lakini pia ndani kwa ndani kuna mvutano mkubwa sana kati yangu mimi na mke wangu. Can you imagine? Mke wangu amefika mbali sana na kuwaza na kufikiria kwamba sasa ni wakati wa kuleta mwanamke mwingine ili niweze kutembea naye apate mimba tuzalie. Inawezekanaje hili swala?
Pasa. Shemeji ame break hiyo issue. Fanya hivyo. Kwa sababu ninachofikiria ni kwamba sidhani kama utakuwa ni mmoja wa watu ambao umetenda dhambi kuliko watu wengine, bro. Na kumbuka hii ni kwa ajili yako,
Yaani sio kwamba mimi sitaki kumsikiliza au sitaki kufuata hicho kitu anachokitaka, lakini nawezaje kutembea na mwanamke mwingine? Unajua mimi katika vitu ambavyo naviheshimu mojawapo ni hii. Hii ni pete ya ndoa. Nimefunga ndoa na mwanamke mmoja tu. Nawezaje kuwa na mwanamke mwingine just for the sake of getting a child? Mimi naamini watoto ni blessing. Na hiyo blessing inatoka kwa Mungu. Wakati wetu ukifika atatubless watoto, lakini sio kwa staili hii. Hii ni kufuru tunataka kuifanya.
ila kumbuka ili ndoa ikamilike inahitaji kuwa na watoto. Na uzuri zaidi, shemeji amekupa option hiyo. Hebu stick kwenye hiyo.
Wewe unafikiri ni rahisi? Yaani kila nikifikiria naona kama hajakaa sawa. Anyways, acha niendelee kutafakari. Ila sidhani kama nitaweza kuenda na hiyo anachokihitaji mke wangu.
Nachoshangaa ni kwamba hujifunzi kutoka kwangu bro. Hebu fika wakati Fanya maamuzi ya msingi. Usifikirie kwamba kuna miujiza ya Mungu inaweza ikatokea ukapata unachohitaji bro. Basa, fanya kinachowezekana. All the best bro. Just do it. One day utanitafuta.
Kidude, hivi kuna lazima gani kuja kuniharibia mimi harusi yangu hapa? Eh? Umenifanyia fujo, umenidhalilisha. Na isitoshe, tumeshachana mimi na wewe.
Fujo. Unazijua fujo wewe? Na hapo bado nitakukomesha mpaka maji uitemma.
Sasa unalazimisha mtu asikupenda? Na tangu lini ukawa na mimba? Kwa nini udanganye watu?
Unajifanya kidume wewe? Sasa mimi ndo kidude. Siachiki mpaka nikuache mimi.
Kidude, nakuomba uondoke. Alafu baada ya harusi yangu nitakutafuta tuzungumze. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Una uhakika na unachokisema? Alafu kila kitu kimeonekana pale. Sidhani kama kutakuwa kuna ndoa. Ila nimependeza na ile tumbo. Harusi njema.
Nimenyea na tango.
Aya.
Haya wapi haya?
Ya Tanga hayo.
Menya vizuri tango huyo. Mbona limenya hivyo?
Yeah. Niko naomba hela, nataka kuondoka.
Umesemaje? Tembea, baadaye kwa baadaye.
Yaani hela machungwa yenyewe uchachu.
Jamani we kaka, si umetoka kusema sasa hivi machungwa matamu.
Sikia, Kiswahili ni lugha yetu. Nimekwambia tembea, baadaye utakuja kufuata hela yako. Nadhani nimeeleweka. Au utakao mikofi hapa sasa hivi.
Kaka una hata huruma, angalia mimi mtu nahangaika na beseni kutwa nzima kweli.
Nyanyuka uondoke, uelewi unachoambiwa. Nadhani umeelewa. Ah, njia hii, potea. Chapu ondoka.
Lakini kaka, hichi mnachofanya sio haki. Amnionei hata huruma kweli.
Hebu. Shida ni nini vijana? Mbona makelele mnafukuza watu kama nyoka, kama mbwa? Ehe, shida ni nini?
Wewe kama nani atuliza hivyo?
Nikitaka nikutajie vyeo vyangu mimi hapa tutakesha. Nina vyeo mbalimbali mimi nilivyoshiriki katika mapambano yote hapa Tanzania. Sasa hebu niambie shida ni nini?
Mbona unataka kuleta ushahidi?
Hebu wewe dada nieleze, labda unaweza kuniambia shida ni nini?
Wamekula matunda lakini hataki kunipatia pesa yangu.
Hawataki kupatia hela yako. Haya, mpatieni hela yake kijana.
Wewe vipi unamtisha nani? Kinyume fanana na mamangu.
Choka zirumawe. Yaani unanifananisha mimi na wanawake? Sasa subiria nikuoneshe. Yaani wewe nataka nikuoneshe kwamba mimi ndo nimeshiriki vita ya Uganda na Tanzania, na mimi nenda kaulize ile Ngote, Kasharunga, Mreba, Magata, Karutanga yote ile. Itongo nzima wananijua. Waulize nani aliwafukuza vibaka wote wa pale Itongo kama sio mimi. Sasa wewe kijana mdogo kama unaletea uhuni wa 2000. Mimi Tokumanyagiwe ndankwereke kwanza iwe. Haya, unatoa hiyo hela au utoi?
Wasikia, mimi la story na wewe usumbui, ufanye lolote. Mtu na makalio makubwa anamsumbua nani?
Ah! Wewe kijana unaniita mimi chura. Unatoa hiyo hela utoi? Naanza na huyu.
Shusha nakupa hela mchushe.
Haya, hela toa.
Ina hela yenyewe kata hela 2000 tu.
Takundetere bintu byanyu bya kifera fera byaba.
Asante.
Haya, nenda. Mkiniona siku nyingine mjue kabisa kwamba huyu ni Kiroba OG from Bukoba, United States of Tanzania.
Kofia kama banda la chips.
Tuondoke.
Jomba Kiroba, Jomba Kiroba, Jomba Kiroba.
Hivi Bashi, tulikubaliana nini siku ile? Na nini kilichotokea kwenye shughuli yako? Wewe uliniambia kwamba tupo mimi pamoja na mke wako. Na yule aliyokuja na mimba ni nani?
Mbona nashindwa kukuelewa? Kwa nini shida? Mbona unapayuka payuka bila sababu ya msingi?
Kwa mimi napayuka, uelewi ninachokiongea. Usikii pia ninachokiongea. Yule aliyokuja na mimba kwenye shughuli yako ni nani?
Yaani nimekaa hapa muda wote nakuza kwa makini wa hali ya juu. Nikajua labda unazungumzia nini? Kumbe ni yule chizi. Muna. Yule hana mimba. Na wala simfahamu.
Kwa hiyo yule ni chizi, kaacha nyumba ngapi? Kaacha wanaume wangapi? Mpaka aje pale aseme yule ujauzito ni wa kwako. Naomba tusifanyane watoto wadogo. Nina akili zangu timamu. Kama umeamua kufanya mambo yako ni bora ukawa mwazi kuliko ni kunificha.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba yule binti alikuwa ananitaka muda mrefu sana. Lakini mimi nikataa kata kuwa naye kimahusiano. Mimi nakupenda wewe tu Muna. Kwa hiyo kunielewa? Au nikuthibitishie vipi bado unielewe?
Hebu niache bwana. Yaani wewe umekuwa muongo kama nini? Mtu kaja anajiamini kabisa. Sasa hivi unaniletea ngonjera zako. Na kuaminije kama yule sio mjamzito?
Mimi mwenyewe pia sio chizi. Naomba basi unielewe. Yule mimba hana. Na sina mahusiano naye.
Kwa hiyo zile ni drama.
Yeah.
Hana mimba yule. Na humjui kabisa. Basi sawa, hilo limeisha. Lakini kuwa makini sana.
Lakini nakuelewa vizuri. Sitaki utoke hapa wewe ndio ukafanye fujo unilete mimi noma. Hicho kitu sikitaki.
Nimekwambia yameisha tayari. Si humjui wewe? Yameshaisha.
Mimi nimekumisi sana. Kwa hiyo twende basi.
Wewe una mke wako wewe umeoa, usiende kwa mkeo saizi.
Kila mwanamke na utamu wake.
Yani kichenchede balida aina noma, kila mtu na maisha yake. Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake. Oyo Muna.
Mume wangu, ningependa tuendelee na mazungumzo yetu kuhusu mtoto.
Tami, nimeshasema sitaki kusikia tena swala hilo. Niko tayari tuishi wawili maisha yetu yote bila ya kuwa na mtoto, kuliko kuisaliti ndoa yetu na kuingiza mwanamke mwingine. That's not acceptable.
Nakuelewa, lakini naomba unisikilize tena mpenzi. Sijawahi na sitowahi kutaka jambo ambalo litachafua ndoa yetu, na wala sihitaji upendo wako ugawanyike. Ninachokihitaji ni kitu kitakachorudisha furaha yetu, na baada ya kupata mtoto natumaini tutakuwa na sababu ya kutabasamu kila siku.
Nimeshasema sitaki kusikia tena swala hilo. Niko tayari tuishi wawili maisha yetu yote bila ya kuwa na mtoto, kuliko kuisaliti ndoa yetu na kuingiza mwanamke mwingine. That's not acceptable. To assume mimi nimekubali hilo swala, then what next? Nini kitakachotokea? Hilo swala litaendaje? Na wewe binti ambao unamzungumzia tutampata wapi? Na kingine, tunafahamiana na watu wengi sana, na watu hao hao watajiuliza wewe au sisi tumepata wapi mtoto? Huoni kama inaweza kuwa ni tatizo lingine?
Swala gumu ni kujiuliza vipi tutampata huyo mwanamke, lakini kuhusu hayo mambo mengine, wewe niachie mimi.
Sawa, ila nahitaji muda wa kufikiria hili. Sitaki nifanye maamuzi haraka alafu baadaye tukaja kujutia.
Ndoa yetu ni kitu cha thamani sana ambacho mimi nakithamini katika maisha yangu. Sitokuwa tayari kuona ikiteteleka au ikivunjika kwa sababu ya mtu wa nje. Nafikiri unanielewa mke wangu.
Nimeshapanga kila hatua, hivyo watu hawatoshangaa. Najua nini cha kufanya.
Kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za
Asante. Nashukuru hata kwa kunisikiliza.
mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia, nami siwezi kumzalia, basi nawaza mengine. Nikimtazama mume wangu maumivu anayopitia.
Ehe, bora nilivyokukuta we dada. Hivi wewe unajikuta nani? Eh? Na kilichokufanya siku ukaja kwenye shughuli ya bwana wangu na hilo tumbo lako feki kitu gani?
Hivi msichana unajiona nani? Umetoka huko ulipotoka na ufupi wako kama kigali cha oya kuja kuniletea shengesha hapa nyumbani kwangu. Msichana, njoo taratibu. Upo?
Kigali cha oe. Kigali cha oe kikija kwako unajua kinafuataga nini? Ushai kujiuliza ni oe akija uwanjani kwako nini wanafuata? Ngoja nikuonyeshe wanafuata gani.
Kama huyo muna ndo kabisa elewi mara fujo.
Ona mbona unanidhalilisha? Ili tumbo hili. Kwa bwana wangu. Wewe, yaani binti nitakuua usinizoee wewe. Sasa siku nyingine rudia afu uone.
Baby, huyu ndio yule binti ambaye nilikwambia kuwa rafiki yangu ameniunganishia.
Karibu sana binti.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Sasha.
Sasha, una mtoto?
Kwa sasa sina mtoto. Maana nilikuwa na watoto wawili, kila mmoja yuko huko kwa babake.
Umeolewa?
Mimi hata sijaolewa. Wewe kwa unavyoniona mimi kutulia kwenye ndoa. Niache kwenda kwenye vigodoro, kwenye michiriku, kwenye pilika pilika zangu nikae kwenye ndoa. Twendeni tu kwenye point. Mimi swala lenu liko tayari, nimelikubali. Liko kwenye moyo. Hapa mkitaka hata sasa hivi nawatolea mtoto. Kizazi ninacho kocho kiko hapa, ukigusa tu nasi. Kwanza mimi mwanzo shoga yangu kwa mwezi pitu na meza mara hizi 4. Upo nyonyo? Natoa mimba mpaka daktari wenyewe kashanishika huko hospitali. Yaani kama ukitaka kuhakikisha nikupe namba umuulize. Hapa kizazi muda wote kikitaka kipo. Mix by yes. Upo. Kwa hiyo shem kama uamini twenzetu tukaguse. Yaani mimi kizazi kiko hapa.
Sio kwa sasa. Kwa sasa hivi tutakupigia simu, maana tulikuita tuje kuzungumza na wewe, upafahamu pia na nyumbani, lakini tutakupigia simu kwa siku maalum ambayo itakuwa ni siku special kwa ajili ya tukio hilo. Kwa hiyo nafikiri tutategemea simu kutoka kwa mke wangu hapo.
Tutakupigia, usijali.
Shoga yangu, usiniangushe. Mwanzo nategemea. Si unajua mambo ya hela.
Sawa.
Kweli.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo niloyafanya.
Hivi mke wangu, yule mtu anakuzalia mtoto, anakuzalia vituko?
Yaani mimi mwenyewe hata sikujua kama rafiki yangu angeletea kituko kama hiki.
Maana yale matatu jinsi alivyo anavyoongea, wadada wa Swahili namna hii kweli mke wangu? Hapana. Hata kama tuna shida, lakini sio kwa staili hii. Acha tusubiri, tutapata mtu sahihi.
Mke wangu, mke wangu.
Na leo mama, siendi kokote yani, nabaki hapa na wewe.
Sawa, bora hata ukanisaidia kupika.
Ah, hapo utoboa.
Wena furaha yangu ndo mke wangu ndo kipenzi cha moyo, watoto ni baraka na Mungu akitaka tapewa. Sila
Oa Kiduchu.
Vipi, mbona sikuelewi? Mbona kuna muda unakuwa upatikani? Tatizo nini?
Hapo hapo kwenye simu yako haipatikani. Hii simu haina betri, alafu memory card yangu haifanyi kazi. Alafu hapo hapo unaniambia sipatikani nini? Mimi nashindwa kukuelewaga. Mtu mwenyewe mbaili mbaili ndio maana hata nakuaga siji mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nitoke hapa nije kwenu, wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani mjomba wako alivyokuwa dharau.
Tatizo unanikatisha tamaa. Yaani wewe mbaili kinoma yani.
Kwa hiyo
Tunafanyaje nini hapo cha kunifosia? Nifosie hilo betri, nifosie na hiyo memory card, ukanijazie hiyo series ya ndoa nayoifuatilia.
tatizo beti na series yako unayoifuatilia, au sio? Poa, mimi vyote nitavitimiza. Njoo basi mtaani leo.
Wewe zingatia hivyo. Ukimalizana na hivi, mimi nakuja kwa moyo mweupe.
Fanya kweli ujue mimi nimekumisi afu kitambo ujue sijaonana na wewe. Mimi mpaka naacha kazi zangu nakuja natembea tembea barabarani. Unajua mimi najicholesha vipi? Baridi basi mama mtu, mimi nitakuzingatia ile beti lako pamoja na hizo series zako fresh utazifuatilia. Sawa.
Sawa, nitakuja.
Baadaye basi.
Hapo.
Tungwi mtoto huyo, mashangazi muwachunge wajomba, mwenye mume aje.
Binti yako amempiga kijana wa watu na kumuumiza. Kwa hiyo leo siku ya Ijumaa nitakiwa mwende polisi ili mkafanya utaratibu wa kwenda mahakamani.
Choka ziru. Muna.
Ni kijana wako amempiga kijana wa watu Muna, amempiga mtoto wa watu mpaka amemuumiza vibaya sana.
Choka mawe Muna haraka zai. Yaani Muna ugu, Muna manya inaki. Yaani Muna yani sijui ana nini jamani, yaani Muna ni kifera tinga kibona. Yaani mjinga yule mtoto mwenyekiti. Sijawahi kuona yani. Yaani mimi nateseka kwa sababu ya yule mtoto mwenyekiti. Muna ana matatizo kila siku, Muna aishi. Yaani Muna choka Muna. Choka Muna huyu. Yaani mwenyekiti
Hapa utaratibu ndio wewe, mimi nikufanyia utaratibu wa kuandikia barua hapa uende polisi ili mfike mahakamani.
Reka si mwenyekiti wojo kazi roho. Yaani nihurumie hata mimi jamani, yaani nihurumie, fika hatua na mimi nionee huruma. Yaani usichokijua mwenyekiti, labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani nakumbuka hao mabinti kipindi wadogo, nilikuja kwako hapa na nikakuonesha kwamba nimepewa wale watoto wa marehemu, Nimekaa na wale watoto wa marehemu dada yangu mimi marehemu Devota, niliwatoa kule kule Magata Karutanga kule nyumbani. Walitelekezwa kule kwa wadogo, mama wao amefariki, nikaamua niwalee sasa mimi kama mjomba wao. Lakini sasa hivi huyu mwingine huyu Kiduchu huyu hana shida. Lakini huyu Muna. Tinga kibona Muna ameshindikana. Haya sasa amempiga mtoto wa watu. Haya ona sasa hivi makesi yamekuja huku kwako. Hebu mwenyekiti, naomba kazi roho tusaidiane. Yaani unajua wewe ni mzazi na mimi alikadhalika pia na mimi ni mzazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utaweza kunisaidia kwa namna moja au nyingine tuweze kumalizana naye yule Muna. Hii kesi isifike huko kituo cha polisi Kaziru, mambo yatakuwa mengi. Sababu nilijua tu kuitwa kwako huku kutakuwa kuna shida. Mimi nawajua wale, lakini nilikuwa nimeshazungumza na ndugu yangu yule Mr. Pesa Mpya, alikuwa amenipatia kahera kidogo. Nilikuwa nako hapa. Sasa kama tunaweza tukamaliza tu mwenyekiti.
Hapana, sikudanganya bwana. Safari yako ni ndefu sana. Tokea hapa utaenda polisi, polisi ufanye utaratibu tena kwenda mahakamani. Sasa mimi nitakuchukulia lako ya kazi gani? Ila kama utaweza, nenda kaonane na wale waliohusika na hili tukio. Ukiongea nao jambo likiwa vizuri, basi hata huko polisi hamwendi. Ninachokuomba tu, hawa mabinti walikuwa wazuri sana katika maisha yao. Naona wewe umejikwaza sehemu ndogo katika malezi ya hao vijana. Ninachokuomba, fanya utaratibu wa kuwa nao vizuri hao vijana, wajikwamue hapa waliopo, ili mradi wasizidi kukuletea matatizo.
Mwenyekiti Kaziro, nionee huruma. Yaani mimi ndo nateseka mwenyekiti, nionee huruma ndugu yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nisaidie tu ndugu yangu, nitawapigia simu hata ndugu zangu wengine nao, hata kama haka kadogo akakutoshi, waniongezee. Wapo na ndugu wengi wako kule Bukoba, Kasharunga, Ngote, wote wanaweza kanitumia tu hela. Wako pale Magata, nina kina Taharidi pale, wanatuma hela tu kama mwenyekiti, tumalize hili swala.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu.
Ehe, nilikuwa nakufuata wewe. Haya, nimekuja kuchukua kodi yangu.
Hivi wewe mtoto umetumwa na nani kwenye maisha yangu? Umetumwa na mtu eh? Naomba kodi yangu.
Baba, nilikwambia leo lakini biashara yangu haipo sawa. Na kama unavyoona, kwa hiyo sijafanikiwa kupata hela.
Binti, unajua hii nyumba nilijengaje? Eh? Unajua hii nyumba nilijengaje? Unajua nilifanya mpaka nikajenga? Nataka pesa yangu sasa hivi.
Baba, biashara haikuwa nzuri.
Nataka pesa yangu, biashara yako mimi hainihusu na kodi yangu. Sihitaji tena kutoa hata lisaa kwako, sitoi. Nachotaka mimi ni pesa yangu. Mimi naona kuna kitu unanitafuta, kuna mtu kakutuma, sio bure. Kila siku siku mbili, kila siku siku moja, maana yake nini? Nataka pesa yangu. Leo leo. Sasa hivi nataka hela yangu. Kama utoi pesa yangu leo, ingia ndani, chukua kile kitu cha kwako, achia nyumba yangu, toka. Umeelewa? Nimechoka. Kila siku unanipiga sound, nimechoka. Si unaona watetemeka hata la kuongea huna. Ingia ndani, toa vitu vya kwako. Achia chumba changu. Nimechoka kuanzia leo. Umesikia? Yani kuanzia leo nimeshachoka. Kwa sababu nimekupa njia mbadala umeshindwa kufanya. Si unajiona wewe dhahabu sana, unajiona wewe keki sana. Chukua kile kitu cha kwako uondoke. Na natoka hapa, lisali moja narudi. Nikukute hapo utanitambua mimi ni nani. Hii nyumba sijajenga na baba yako.
Wewe vipi tena mwenzetu?
Yaani Chimami, kama kuna mtu ananiloga, hapana, ananiweza. Na kama huu ndio mtihani wa Mungu, basi huyo Mungu kuna kitu nimemkosea kikubwa. Nadaiwa hela ya kodi. Napo unavyoniona mzigo ndo kama huu. Sijauza chochote. Mia sina.
Yaani Tunu shoga yangu napenda kujiweka nyuma nyuma wewe kama ugali wa muogo. Hivi zali limekuletea kabisa wewe mwenye nyumba yako hapa pedeshe kabisa unaliona. Unaliacha liondoke hivi hivi. Wewe unashindwa kuruka naye.
Ah, Chimami. Huyu mzee huyu jamani si kama baba yangu.
Baba yako? Shoga yangu ndo maana unafubaa. Yaani huyu tena unamuona kama baba yako. Hivi Tunu, hivi unioni sina pressure na kodi, naingia ndani, natoka, nafanya mambo yangu nanyokea. Wewe upo tu na beseni lako la matunda hapa. Kama baba yangu. Sasa shogangu, nikuibie tu siri kidogo ambao huijui. Hivi una habari huyu baba mimi nishapita naye?
Chimami.
Hey, wewe sema Chimami. Na ndio maana mwenzio sina hata shida ya kodi. Naenda narudi. Wewe unachozuba hapo nini sasa?
Yaani bora niendelee na kazi yangu hii ya kuungua na jua. Na haya mabeseni na matunda unayasema wewe, lakini sio kufanya huo upumbavu unaotaka wewe. Shoga yangu nitembee na huyu baba? Hapana, mimi siwezi. Nitajua jinsi ya kufanya ili nipate wewe, ila sio kwa njia hii.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa
Utaingia tu kwenye 18.
unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo yoyo yoyo.
Vipi mpenzi, umeridhika?
Ah, oh, unauliza maji tena kwenye mto. Na ndo makazi yake.
Yaani umenifurahisha nikikuangalia nilivyokuona mzee nikajua baba hajanifia kifuani, kumbe pambe hatari.
Mashallah. Asante sana. Fanya hivyo.
Aya, kwa hiyo sasa kuhusu polisi tena mambo yameisha. Mwenzako mimi na polisi vitu vile tofauti, yani sitaki kabisa kusikia mambo ya polisi.
Kesi imeisha. Kesi imeisha na hakuna tatizo lolote. Nikitoka hapa naenda kumuona mjomba wako namueleza hali halisia ulivyo. Basi hata wale wakija pale kwangu ofisini na wafukuzilia mbali. Sio na wasiwasi.
Yaani kwa ulivyonifurahisha leo inabidi nitafute siku nyingine nikupe vitu, yaani nikuonyeshe michezo ya watoto wa 2000, au unaonaje?
Asante sana. Ila sasa na wewe machepele uache huo. Unajua nashindwa pa kuanzia na sijui sikia nitamalizia. Kwa hiyo uwe makini kidogo.
Aya bwana, mimi nashukuru.
Asante, na mimi nashukuru.
Duli.
Bongo sina kabila, naishi kama Mposa. Sometimes mzungu, sometimes Mwambosa. Sometimes share, sometimes nipo kijiweni na kula kaya. Samani madam. Unajua kuna siku ulikuwa na bwana mkubwa ndani mnaongea. Mimi bwana nikaja nikaladeo. Si unajua michezo yangu hii mzee wa chako. Ila nikawasikia wewe una changamoto ya uzazi. Kataa. Uongo.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Kuna dawa hizi hapa nimekuja nazo. Hii hapa ya kunywa, hii huku ya kuoga. Sasa wewe jichanganye. Dawa ya kuoga unywe.
Sogeza nyuma madude yako. Hivi wewe Duli, kwa sisi humu ndani tumekuleta kwa ajili ya kuangalia lile geti au kuja kupiga chabo madirishani? Eh? Kwa hiyo wewe kazi yako unakuja kusikiliza sisi kila tunachokiongea. Na toka lini wewe ukawa mganga? Wewe uganga umeutolea wapi?
Mimi sijasema kwa ubaya. Lakini nitaka nikusaidie tu.
Nisikize nikwambie. Asante sana kwa huo uganga wako, hiyo midawa yako hiyo. Ila sihitaji mtoto. Tulikuita tukakwambia tuna shida ya mtoto. Eh? Alafu siku nyingine kama hauna kitu cha kuongea, naomba usije ukagonga huu mlango wangu. Pale getini ndo unapostahili wewe kukaa, lakini sio kuja kugonga mlango. Nadhani tumeelewana.
Lakini mimi nimesema tu. Ila siko ubaya. Kula chuma na kula ila chakula nakosa. Sometimes mchawi, sometimes mwambosa. Sometimes share, sometimes nipo kiringeni na kula kaya. Awamu ya pili sasa. Nakuja naipenda kazi yangu, ndo inaniweka mjini mpaka mtanyoka.
Pole mami.
Sisi tumekuja kukuona. Tunatambua maumivu unayopitia na hali ulionayo kwa sasa. Lakini yote kwa yote, kila kilichotokea ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga ile ajali au kile kilichotokea. Na wakati wote kama kuna jambo lolote ambalo unataka kutuambia au unataka kuwasiliana na sisi, basi hii business card yangu unaweza ukatupigia simu. Ukitupigia kwa namba hii utakuwa umetupata. Sawa?
Usisite kututafuta, sawa? Nitakuja kukuona, usijali. Ugue pole.
We vipi? Mbona unahangaika hangaika muda wote unatafuta nini?
Hivi hujaona kikadi kidogodogo hivi kina namba? Mara mwisho nilikeka pale kwenye mto. Lakini pia hamna huku na kwa hamna, yani shampoteza.
Umeangalia vizuri humu ndani au ndo unatafuta tu kiofofu?
Chimami nilikuja nacho huku.
Endelea tu kutafuta.
Mimi nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Ila nimekuita hapa, kuna mambo machache nahitaji kuzungumza na wewe. Lengo langu kuu la kukuita hapa, kuna msaada nataka unisaidie.
Nakusikiliza.
Kwa sasa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu, na naamini wewe unaweza kuwa msaada wa pekee, na niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ambacho unakihitaji, ili mradi tu uweze kutimiza hilo lengo langu ambalo nilihitaji kutoka kwako.
Kiasi chochote cha fedha. Nikusaidie nini?
Sio kikubwa, sio kidogo, lakini ni kitu cha msingi sana. Mimi ninachohitaji, nahitaji unizalie mtoto.
Alafu
Iko hivi, unanizalia mtoto, alafu mimi nakupa kiasi cha pesa. Wewe unaniachia mimi mtoto, wewe unaondoka na pesa.
hivi kaka, unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Eh? Yaani mimi nizae tena kwa uchungu, afu nije kukuachia mtoto wewe ubaki na mwanamke wako huko na mtoto wangu. Hivi naingia akilini hiyo?
Ndio maana nikakwambia nakupa kiasi chochote cha pesa unachohitaji. Kwa wakati wa ujauzito unakuja kukaa nyumbani kwangu mpaka pale utakapojifungua. Na baada ya kujifungua, hapo ndipo tunakuwa tumekamilisha makubaliano yetu ya wewe kuondoka na pesa na mimi kubaki na mtoto. From there hakutakuwa tena na mahusiano yoyote kati yako wewe na yule mtoto.
Yaani mimi nimekuja hapa, nimekuja kukusikiza, nimeacha mambo yangu kibao huko nyumbani ya kufanya. Nimekuja nakaa na kusikiza kumbe unaongea pumba kama hizo. Wewe ungeweza? Cha msingi na cha sekondari, kama unaweza, mimi niko tayari niwe mke wako au wa pili. Kama hauwezi basi
Ningekuwa na uhitaji wa mke wa pili, basi ningekwambia moja kwa moja kwamba nataka uwe mke wangu wa pili. Lakini kwa sasa sihitaji mke wa pili, bali nahitaji mtu ambaye anaweza kafanya hiyo kazi na tukaimaliza, kila mtu akaendelea na maisha yake. Ninampenda mke wangu na ndio maana nafanya yote haya. Unaweza ukajiuliza kwa nini anafanya hivi. Sina jinsi, na wewe ndio msaada pekee, na ndio maana nikasema nikuombe dada yangu unisaidie.
kaka, kwa hilo mimi wala hata sipo tayari. Wewe umesema unampenda mkeo? Mwambie sasa mkeo akuzalie.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kime.
Yeah. Cho kaka zirotinka kibona geki. Cho mawe. Aya, safari ya wapi?
Mjomba, tulikuwa tunaenda kwenye party.
Pati gani? Pati 1, pati 2, pati 3, pati nini? Aya, aliyowaambia mvae hivi vinguo vifupi kama hivi mnatembea barabarani na ili jua lote. Nani amewaruhusu kuvaa hivyo? Eh? Yaani aya, angalia maskini ya Mungu na haka nako sijui umekadanganya nini, kamevaa hicho kinguo kifupi, miguu kama stick ya purutebo, kamekaa nimewambiaje? Leo hakuna kutoka hapa nyumbani. Aya, nye kunguru. Shwe ndani.
Mjomba, hata hatuchelewi.
Amchelewi nini? Nimewambia leo hakuna kutoka hapa nyumbani. Mbona usinichanganye akili? Nimeshachanganyikiwa kuliko kitu chochote. Nakwambia ingiza miguu ndani.
Lakini mjomba.
Lakini nini na wewe mkione kwanza hiki. Kimevaa maringiringi, unajua maana hayo maringiringi uliyovaa huko miguuni? Unayajua? Wewe ndio utakuja kumponza huyu. Watoto wa kike kabisa mnatembea hivi barabarani mnavaa vinguo vya ovyo ovyo. Mnataka mimi nionekane vipi huko kwenye jamii? Sijui kuwalea. Eh? Mnataka watu waanze kuniongea vibaya mimi kuhusu nyinyi? Mna akili kweli wewe muna? Baada ya kumshauri mwenzako vitu vya maana, wewe unamshauri mvae hivi hivi. Mjua kabisa orewe kaziro. Mwajua rabusha. Yaani kaziro, timwina na magezi. Angalia, mwajua rabusha kabisa, mlibusha. Mko uchi. Eh? Aya, shwe. Shwe, toka kabisa. Watu wasije kapita hapa nje wakawakuta hapa nje. Aya, ingia ndani. Toka. Muna, Kiduchu, Kiduchu. Mwanu mgene mnyame mali mwaje kireki. Mlale huko huko, msirudi huku nyumbani.
Viraru inywe mlia ferasi. Byana tuina magezi hivi. Yaani watoto wana akili kabisa wamekosa kabura angani.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu. Kama huyo Muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba hao ndo kabisa elewi.
Sikiza nikwambie, nahitaji hela yangu. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Sitaki masiara kwenye hela yangu. Naomba unipe hela yangu, sitaki kusikia lingine. Nadhani umenielewa. Nyinyi mnakugana dharau sana nyinyi. Mnatuchukua kama sisi bodaboda hatuna maana. Nahitaji hela yangu, sitaki kusikia maelezo aina yoyote yale.
Shida nini jamani?
Namdai huyu. Kapanda bodaboda yangu mpaka sasa hivi hajanilipa hela yangu.
Sawa, unamdai shilingi ngapi?
3000 tu.
Wapi tena babangu? Naona umeshajiandaa bila hata kuniambia. Haya, unaenda wapi?
Mke wangu, Pasa amenipigia simu mara moja na amna kuna kazi ambayo nataka tuimalizie na ni muhimu sana.
Lakini mume wangu, si uliniahidi kabisa leo hutoenda popote. Tutashinda ndani hapa mimi na wewe. Imekuwaje mume wangu?
Ni kweli mke wangu, lakini si unajua kazi ndo kila kitu. Hata nishinde siku nzima, wiki mbili, wiki tatu bila kazi, tutakula nini mama? Najua nilikuahidi kwamba leo sichezi mbali, lakini naipiga chap sana hiyo, alafu narudi kwa ajili yako.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nikutakie kazi njema.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hata mwenyekiti kilichokuwa umenileta hapa, mimi leo nilikuwa nakuja kuchukua ile barua. Uliokuwa umeniambia kwamba leo Jumatatu nije nichukue ile barua niende kule kituo cha polisi.
Wewe usipate taabu wala usio na wasiwasi. Mimi mambo yote nayamaliza.
Choma we. Chonga kaziro wanya, kaziro ni nsinga. Yaani asante. Sasa ta mwenyekiti, tunafanyaje sasa hapo? Yaani unajua mimi bado umeniweka kwenye utata. Yule mtoto hawezi kwenda tena kule kituo cha polisi.
Mimi nimekuita ili mradi tukae vizuri, tuongee vizuri. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Nikaona hakuna haja ya kukusumbua sana wewe. Maisha ya watoto wetu tunajua kwa kila siku. Likitoka hili na lingine linaweza likakabili vile vile. Kwa hiyo nilichokusaidia mimi ili jambo tulimalize. Sasa unajua hata wazee wahenga wetu walituambia, mtoto akiunyia mkono mavi huwezi ukaukata. Na mimi nikaona hii bora ndugu yangu nimsaidie kwa hili tatizo linalompa shida. Sawa bwana.
Kaziro wakora mno Kaziro ni nsima. Yaani nashukuru sana ta mwenyekiti. Yaani kwa hiki kitu ulichokifanya ta mwenyekiti, hata ikitokea unataka kugombea ubunge, we niambie mimi na wakina Mrokozi, wakina Kajumuro wako pale bungeni. Naongea nao. Wale nikiongea nao tunatengeneza michongo, wewe unakuwa mbunge kabisa, unatokana na mwenyekiti.
Alafu hata hapa hivi mwenyekiti, nilichokuwa nawaza kama itakupendeza, lakini mimi nilitaka nikuletee mifuko kama 80 ya simenti ili tukatoe haka ka ofisi tukutengenezee ka ofisi kingine kana rosheni kata moja, kana kagorofa fulani hivi unakaa kwa juu unakula kiyoyozi.
Bwana wewe. Shukrani.
Asante sana ta mwenyekiti.
Mungu akuwezeshe, asante.
Yaani huyu Muna huyu ana kamanywanyi na wahaya wanaita kamanywanyi na. Yaani anakajua mama yake tu kichwa kake kani.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao.
Tunu, karibu sana nyumbani. Kuwa na amani, jisikie huru kabisa.
Asante dada, nimekaribia.
Na huyu hapa ni mume wangu ambaye kama unakumbuka vizuri nilikuja naye siku ile hospitali.
Karibu sana binti. Naona maendeleo mazuri.
Nashukuru tofauti na mwanzo. Kwa sasa naendelea vizuri. Pazuri.
Sawa, sasa sisi tumekuita hapa kwa ajili ya mambo machache tu kuzungumza na wewe. Najua maisha yako sasa hivi yamekuwa na changamoto nyingi, lakini kuna fursa ambayo sisi tunataka tukuweke mezani, na ninaamini kabisa kwamba endapo utachukua hiyo fursa utakuwa ni mwanzo wako mzuri wa kuinuka na kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna fungu zuri la pesa tumekuandalia kwa ajili yako, endapo tu kama utakubali kile ambacho tunaenda kukwambia hivi sasa.
Jambo ambalo tumekuitia hapa Tunu, tulikuwa tunaomba utuzalie mtoto. Yaani utembee na mume wangu, kisha ukibeba mimba utuzalie mtoto. Na tutakupa gharama zote, yani zozote ambazo utazihitaji.
Yaani dada, sijakuelewa unamaanisha nini?
Anachojaribu kukuambia mke wangu ni kwamba wewe utembee na mimi, ubebe mimba na kisha ujifungue mtoto. Baada ya hapo sisi tutabaki na mtoto, wewe tutakupa pesa. Na tuko tayari kwa ajili ya kusaini mkataba kama utahitaji kwa ajili ya zoezi hili. Lakini pia wala hata usiwe na wasiwasi. Sisi tutasimamia kila kitu, kila hatua ya mimba kuanzia mwanzo mpaka pale unapojifungua, na utakuwa unaishi hapa pamoja na sisi.
Hii inawezekanaje? Yaani mimi nizae mtoto wangu, alafu nikupeni nyie, alafu mimi nibaki na hela. Hii imekaje?
Inawezekana mdogo wangu. Sawa, tunaomba ukubali, alafu kisha baada ya hapo hayo mambo mengine yote utayajua baadaye. Ila kwa sasa hivi tunahitaji sana msaada wako.
Hivi dada, unawezaje kumruhusu mtu atembee na mume wako kwa ajili tu ya kumpatia mtoto? Kwani dada wewe unaweza kuzaa? Hauwezi kumpatia mume wako mtoto? Mbona unapenda kujikatia tamaa? Mimi naomba tu niseme kitu kimoja dadangu. Nashukuru sana. Toka siku ya kwanza tunaonana mpaka hivi sasa. Mliponisaidia panatosha. Kama hii ndio njia ya kunisaidia iliyobaki, basi mimi ni bora nibaki na umaskini wangu kuliko hichi ninachotaka kwenda kukifanya. Sipo tayari kubeba hiyo dhambi ya kuzaa mtoto na kumtelekeza, na pia siwezi kuingilia ndoa ya watu.
Kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi, kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa.
Sijaja hapa kukufuata wewe, nimemfuata mume wangu. Naomba nipishe nipite.
Tulia kwanza basi. Wewe mwanamke vipi? Yaani unatoka huko kienyeji yenyeji tu wangu wangu unataka kuingia hapo, hujui kwenye biashara ya watu.
Kwani mimi sijui ni biashara? Au nimekwambia mimi hapa nimekuja kuharibu biashara? Nimekwambia nimemfuata mume wangu. Na nina taarifa zake zote kwamba yuko humu ndani chumba namba 6. Kwa hiyo usinichanganye akili baba. Naomba upishe mlangoni nimfuate mume wangu.
Una uhakika gani yuko guest hii? Alafu kwanza unakuja unabwata bwata hapa tu, hujui mimi sasa hivi kuna watu wametulia humu ndani. Eh? Watu wamekuja kutoa ma stress yao hapa. Wamelala, wamepumzika, alafu unakuja unabwata bwata. Si ungemsubiri huko nani mume wako huko nyumbani kwako?
Alafu nisikilize kwa umakini. Sikujui unijui. Naomba unipishe niingie.
Si una uhakika yuko namba 6 mume wako, si ndio hivyo?
Aya, tulia hapo sasa nikakuitie.
Sio kumwangalia, twende wote. Babu vipi wewe?
Aya, yuko wapi sasa? Wewe njoo. Ungejichanganya. Yaani angebaki mimi ningemtabangula hapa hapa. Mkuja wangu wangu hapa.
Vipi shogangu? Mbona umepoa hivyo? Yaani muda wote tu wewe unakuwa mpole. Una nini?
Yaani Chimame, mimi nijua kwenye dunia nimeona kila kitu. Kumbe kuna vitu bado sijaviona.
Vitu gani?
Unakumbuka yule dada alionisababishia ajali? Leo kwenye pita pita zangu nikaonana naye. Yaani ilikuwa kama bahati. Nikaenda mpaka nyumbani kwake. Tena akiwa na mume wake. Tena alisema kuna msaada wa pesa anataka kunisaidia.
Pesa? Sasa uchukue shoga yangu.
Hiyo hela haitoki bure.
Sawa, haina shida.
Anasema hivi, nitembee na mume wake. Nikipata ujauzito, nikizaa mtoto, nimwache pale, mimi anipatie ile pesa. Kiasi chochote ninachokitaka.
Ah, Tunu. Yaani Tunu usitake kuniambia kwamba umekataa hilo zali. Na kujua shoga yangu.
Sasa Chimame, unawezaje? Yaani mimi nizae mtoto wangu, nimwache pale, kisa hela tu. Wewe unawezaje kufanya hivyo?
Nilijua. Kwa hiyo umekataa.
Wewe unasema tu. Mimi kweli nina shida Chimame. Nina uhitaji sana wa pesa, lakini kwa njia hii hapana.
Kwani wewe Tunu una matatizo gani? Kila kitu huwezi. Kila ukiambiwa hichi, yaani shoga yangu unalitupa fuko la hela. Yaani unapita njiani unakutana na fuko la hela unalipiga teke. Ah, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona shoga alolegea kama wewe. Yaani Tunu unakela. Unajua kama unakela? Yaani utakufa maskini shoga yangu.
Hivi mwanaume mkwaje? Maana sikuelewi kabisa mme wangu. Yaani wewe kweli ni wakwenda kutembea na kale kabinti? Kabinti kadogo kama binti yako wa kumzaa mme wangu. Mbona unazidi kunizalilisha?
Binti gani unamzungumzia?
Na kuuliza unaendelea kuniuliza maswali kabla ya kunijibu. Mme wangu. Hivi unahisi unanizalilisha mimi peke yangu? Tunazalilika wote. Hata kama unataka kubadilisha ladha kweli mme wangu, ndio ukachukue mtoto kama yule. Kwa hiyo hapa mtaani ulikosa mwanamke wa kutembea naye mpaka ukaona kuchukua kale katoto.
Hivi mimi wakutembea na yule binti kweli mke wangu? Mbona unanizalilisha?
Na kuzalilisha unajizalilisha mme wangu. Anyway, labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Siku nikija kukufuma na huyo mtoto, warai utanipa kesi. Na hiyo kesi sijui itaenda kuishia wapi. Nadhani unanijua vizuri mke wako.
Kitu ambacho kijui mke wangu, mimi nakupenda sana. Na Kile kibinti kuna namna kinanitaka na kinanisumbua sana, ila wewe unanijua nakupenda sana mke wangu, na usichokijua ni kwamba wewe uko ndani ya nyumba, wewe ni wa thamani kuliko yeye. Yeye angekuwa ndani basi ndio useme maneno kama hayo.
Tatizo sio kunipenda. Tatizo ni heshima. Jaribu kuniheshimu kama mke wako. Mbona mimi nakuheshimu? Natunza thamani ya ndoa yetu. Vipi kuhusu wewe? Yaani nakupa huku, unaenda kuyatoa kule. Kweli? Acha kujizalilisha mume wangu.
Mke wangu mzuri, ukiachana hayo nakupenda sana na nina surprise kwa ajili yako.
Surprise gani?
Leo hautajisumbua kitu chochote, kupika sijui kufanyaje, na kumbushia enzi zangu.
Hamna shida, nakupenda sana mume wangu. Sema wewe tu unazingua.
Ah, shemeji huyo.
Kiduchu, habari yako?
Nzuri, sijui za huko utokako.
Da, namshukuru Mungu.
Lakini shemeji, huu mguu ulikuwa unakuja huko ofisini kwako.
Ulikuwa na ujio gani Kiduchu?
Dada anaumwa, yuko tika tika. Yaani haeleweki, yani anaumwa, yani anatetemeka baridi, yani analalamika kichwa, sijui tumbo, yani hata sielewi.
Mbona hata simu hakunipigia lakini wala hata message?
Yaani ungemwona anavyoumwa hata simu hawezi kushika shemeji. Kwa hiyo ndo nikaona bora nije huko nikupe taarifa mapema. Kama kuna chochote unaweza ukafanya, tukampeleka hata hospitali shem, maana ile hali yake sio nzuri kabisa yani.
Okay, basi sawa. Mimi nafikiri nikupatie kiasi kidogo cha pesa hapa. Kitawasaidia kumpeleka hospitali, sawa? Alafu kitu kingine, kuna sehemu naelekea lakini mida ya jioni nitakuja kumuona. Naomba uwe makini sana.
Tena unataka uje nyumbani? Si unamjua mjomba jinsi alivyo? Wewe subiri tuendelee hospitali, akirudi akiendelea vizuri mtaonana tu shemeji, haina shida. Yupo na mimi tena nitaachaje kumwangalia shemeji?
Basi sawa, mimi nafikiri ukae naye vizuri. Si tena naumwa. Na unafahamu ninavyompenda.
Aya sawa, hilo limeisha shemeji, usijali.
Kiduchu katoto kadogo ila kana mambo ya kikubwa sana, anajita kungwi mtoto huyu, womeza watu tapeli barida. Jomba kiroba huyu.
Ehe binti, bora hata nilivyokuona. Hivi wewe, mbona wewe ni malaya sana?
Kumbe nina nembo hapa inaashiria kwamba mimi ni malaya.
Sio na lebo ni malaya. Wewe kumbe una mwanaume mwingine afu unajishia kumdanganya eti mdogo wangu, oh nakupenda, sio hivi na hivi, mwenzako kule anaenda na kuhangaikia, nakupa kila kitu unachotaka. Afu kumbe unamchiti na mwanaume mwingine. Hivi binti unajielewa?
Hivi wewe unajua tu anavyonipa kakako. Ninavyompa mimi unavijua? Ama unajua anahangaika kwa ajili yangu kwa sababu gani? Usipende kuingilia visivyokuhusu. Au unaona mtaka kakako na usemi. Unanionea wivu shoga yangu ninavyopewa hivyo vichips sijui viela, unateseka.
Haijalishi unampa kitu gani, lakini ndo acha umalaya. Usije ukampa magonjwa bure mdogo wangu. Maisha yenyewe yako wapi? Yote 9 10. Ndio nini kwenda kumfuata shoga yangu kule kumpiga? Kisa tunagombania bwana. Hivi wewe binti una akili wewe?
Bibi we, karne hii mwanamke usipokuwa mbea, usipokuwa malaya, basi wewe sio mwanamke. Upo? Kwa hiyo niache niishi vile nataka. Kwa kumkanya alikuwa mdogo wako na sio mimi ukaniletea hizo ngonjera zako.
Aya, unagombana kwa sababu mwanaume. Yule mwanaume ni ndugu yako? Umezaliwa naye tumbo moja? Mmeshia mama, mmeshia baba?
Mwanaume humjui katokea wapi, humjui labda wazazi wake chimbuko lake sio na magonjwa gani, unaenda tu na sio hivi na hivi, una akili binti? Sasa kuanzia leo nakwambia kabisa, kuanzia leo sitaki nikuone huko na mdogo wangu. Kuanzia leo, nani, kuanzia muda huu nikikuona huko na mdogo wangu, ama zako ama zangu. Ngoja, ndio kwanza picha limeanza.
Kama huyo muna ndo kabisa elewi, mara fujo mara kudanga bara, mjomba ndo kabisa elewi, anawaza mpaka nakosa raha.
Halo? Natumaini naongea na Pasali.